Poa, mambo vipi?
Fresh, uko vizuri eh?
Niko poa sana.
Mara mwisho nazungumza na yeye nilikuta na uzi wa Simba ujue. Leo wa Singida Big Stars ya Singida kweli.
Mimi ni Singida damu kabisa, hilo liko wazi. Singida damu ndio timu yangu.
Ila yule wa Simba ukutana nao siku ile.
Ile kwa sababu timu hizi mbili Simba na Yanga tuweke wazi, zinakuwa zina mashabiki wao wa kudumu. Hizi timu za mikoani zinakuwa hazina muda, saa nyingine ni mara chache sana kudumu muda mrefu kwenye ligi. Ndio maana watu tunakuwa tuna mafiga mawili.
Kwa hiyo figa yako la kwanza Simba, la pili Singida Big Stars.
Kwa sasa hivi figa langu la kwanza ni Singida kwa sababu naangalia timu ambayo iko nyumbani.
La pili. Kwa sababu Simba imekosa makombe msimu huu.
Simba imekosa makombe, ni pepo. Ni upepo kama pepo, ni maisha kama maisha ya binadamu yalivyo. Lakini mimi niko Singida ndio chama langu.
Sawa, niambie mnakutana na Yanga Sports Club ambao tayari ni mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC 2022 2023. Mnakutana nao hapa kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, na wao wamesema hawataki kuacha kitu chochote.
Ni sawa kwa sababu mimi kwa ujumla mimi nataka Singida ya ishinde. Ikishinda tuingie hata finali, tuchukue hata kombe, na sisi ni timu sio ya kubeza. Singida ni timu kubwa. Sema kwa sababu hizi timu mbili hizi Simba na Yanga wanatakaka sifa, tuna asilimia chache sana ya kushinda. Kwa sababu
Wanataka sifa vipi na kikosi kipana na bora?
hata sisi tuna kikosi kipana. Unajua ligi yetu ya Tanzania ujanja sio uwanjani tu, hata nje ya uwanja. Unaona kama hapa sasa hivi inacheza Yanga Singida mkoani kwetu ni wageni. Lakini ukiangalia hivi hadi wanaouza chai wamevaa jezi za Yanga. Pale pale ina maana hakika kuwa mmeshashindwa tayari. Kwa hiyo mambo ya kwa muonekano, yani siku zote hata dakika 90 ndio, lakini si unaonaga mabondia kabla ya kupambana kila mtu si ana maneno yake.
Kwa hiyo mnashindwa tu kwa muonekano. Sasa mpira si dakika 90 uwanjani.
Kwa hiyo sasa hivi kwa sisi tuna asilimia kubwa nje ya uwanja wametutawala, lazima tuwe wazi. Kwa sababu kila mtu amevaa jezi ya Yanga. Ukiangalia hivi mimi tu peke yangu nimevaa jezi ya Singida. Watu wana jezi lakini wamejificha, unaweza kusema watapigwa.
Ni kwa nini?
Ni wao tu, kwa sababu ndio maana nimekwambia hizi timu za Simba na Yanga zina washabiki wengi kwa sababu zinadumu kwenye ligi na zina muda mrefu.
Kwa hiyo watu hawajavaa jezi za Singida, sio kama hawana, wanazo, ila wana wasiwasi kwamba Yanga watawapiga nyingi. Kwa hiyo bora waziweke kwa pani.
Lakini mimi tu sivai jaketi mpaka dakika 90. Mimi naonekana mimi na ujasiri wangu, na si hizi timu mbili za Simba na Yanga, nataka nikwambie kweli. Ili udumu kwenye ligi ukubali kufungwa na timu zote hizi mbili. Yaani panga pa lazima tuwe wazi, ukubali kufungwa na timu hizi mbili kwa sababu
Kivipi sasa wakati wanao utakuwa umejipanga au unakuwa hujajipanga?
unakuwa tujajipanga, kwa sababu angalia rekodi. Tuanze na Toto. Toto ilikuwa inawafunga Simba na Yanga, haipo. Stendi ya Shinyanga ilikuwa inawafunga Simba na Yanga, haipo. Mbao ilikuwa inawafunga Simba na Yanga, haipo. Singida yenyewe hii Singida United silikuwa inawagomea hapa, iko wapi sasa hivi? Haipo. Lakini tukubali kwa sababu hizi timu mbili tuweke wazi, nisikize kwa makini. Magazeti yanataka yauze. Kwa sababu ukionekana gazeti Simba au Singida ya Simba, Yanga yafungwa na Singida nyumbani, magazeti watu wanaangalia kwa mbali hivi.
Kwa nini angalia kwa mbali nao si story jamani?
Story la mimi iko.
Wewe umekariri bana. Sawa, mimi nataka uniambie kuhusiana na kikosi cha Singida Big Stars ambacho unatamani leo kianze. Na kikianza hicho unaona kabisa Yanga wanakwenda kufungwa.
Nataka kianze goalkeeper Mkongo wewe aule. Namba mabeki wote wawepo, kuta wote wamesimama. Awepo Wawa, awepo BM, awepo Shafiki, katikati awepo Bruno na Kagoma. Mawinga aweko Nicholas awepo na Kibabange awepo mbele kule mbele Kazadi aanze.
Francis Kazadi awepo pale mbele eh?
Kazadi aanze. Alafu wapangwe wote pamoja na Kagere. Alafu na tuweke fulu mziki wote tutulie. Alafu tusiwe na mbambamba. Na nani, na mimi namkubali sana nani, namkubali kiungo wetu Azizi Andambwile.
Nani huyu?
Pale katikati wachafua Azizi Andambwile na Kagoma pamoja na siku zile alizingua, kila mtu anaweza akaamka vizuri au akaamka vibaya. Wachafue pale katikati Kagoma na Azizi Andambwile na Bruno. Kule mbele wabaki Kazadi na Kagere. Nadhani mambo yatakuwa fresh.
Mambo atakuwa bulbul.
Ndio, okay. Tukishinda tutachukua kileni ya mafuta.
Jamani, naahidiwa tena. Wile yake vizuri, naomba unikolezee wino hapo mkishinda Singida.
Nakupa keleni ya mafuta, tukifunga usinitafute. Kausha. Takuwa na furaha gani? Hamna noma, tuko pamoja.
Sawa, mashabiki wakati huo wanaendelea kujitokeza hapa kwenye dimba la CCM Liti kuja kushuhudia mtanange wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Singida Big Stars dhidi ya wananchi Yanga Sports Club. Na hapa ni nje ya uwanja wa CCM Liti kama vile ambavyo nimekujuza na unavyoweza kuona hapo kuna ishara tofauti tofauti zinaonyeshwa hapa, ikiwa ni mapema kweli kweli. Unaona huyu anakuambia mbili. Hizo mbili kwa nani sasa? Singida au Yanga?
Mimi shabiki wa Yanga, naitwa Ali Nyamachoma.
Unaitwa Ali?
Ali Nyamachoma, natoka Ibologelo Igunga, jimbo la Mbunga Gulamali. Yanga tunashinda mawili. Yanga kama Man City.
Kwa nini mnashinda mawili?
Sisi ndo mabingwa. Singida hana uwezo wa kutufunga sisi. Tumekutana naye mara nyingi sana, hana mbinu kwetu.
Nini ambacho kinakupa ujasiri mpaka unasema kwamba mnawafunga hapa?
Tunawafunga, ndio lazima tuwafunge, tuingie finali ya nyingine.
Nini kingine kinakuaminisha?
Kikosi chetu kipo imara sana. Na kiamini kikosi changu.
Chako kikoje?
Kikosi kikubwa. Kwa uwezo kulinganisha na Singida ilivyo.
Sawa.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha diba tena.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe.
Wewe wewe.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaua anatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.